Unajua jana rais alikuwa hapa Migori, which is almost here. Na tuliona vitu yenye hatujawahi ona kwa nchi yetu. Mtu kushika kiatu na kutupia rais. That was terrible. Shame. Mimi nataka niombe sisi kama Wakenya. Rais William Ruto could be having his own weaknesses na vitu mingi, but let us respect the presidency. Tuheshimu rais, kwa sababu that is what holds this country together. The moment tukifanya urais, tunaweza sababisha our country, because the presidency is a symbol of unity. What will that amount to? So mimi nataka niombe wananchi wa Kenya tuheshimu rais na ofisi yake, na hata wale wengine ambao wanaongea mingi, wanaongea mingi, hata sisi tunajua kuongea mingi, na tulikuwa tunajua kuongea mingi hata wakati walikuwa marais. But because we respected this country, tukasema hapana, hatuwezi. Rais Kenyatta amekuwa rais, wacha tuheshimu mpaka mwisho, na tulimheshimu mpaka mwisho, hata na weaknesses yake yote na vitu yote, madhambi yote yenye alifanya, wizi, madhambi, uuaji ya watu, watu kutupwa kwa River Yala, hiyo yote tulisema tusahau, tuweke kwa kaburi ya sahau. Don't provoke us. Don't provoke us. Because we know what you did. Don't incite youths. Hawa vijana tunawajua, hata sisi tunajua mashida zao, but don't incite our youth against the government. So tunataka rais mstaafu aheshimu mwenye ako saa hii. Ajipange mambo yake, lakini saa hii aheshimu, aache yeye afanye kazi yake mpaka 2027, tuende uchaguzi. Kama yeye amepata candidate mzuri kama ile alipata 2022, alete. Alete. Haya, nona tar kouno. Akoromit Julius konon atar amun mobo ra betut nebo kimulet kobo ne?